Ambacho kinatunyima nafasi ya uongozi?
Hakuna, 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 kuna kitu wanafanya ambacho hatuwezi kufanya. Ni wako wanapendana, wanaume wanapendana. Kina mama jaribu mpendane, kina mama mpendane jameni. Shauri kina mama, utapata mama ndio wa kwanza kucriticize mama mwenzake. They'll put up with anything from men, lakini ikiwa mwanamke wanamcriticize. Kina mapenzi na you are very insecure. Kina mama wako insecure, wanatoa maneno ya nyumba wanapeleka kwa in public places, haitakikani. Penda bibi. In fact, I think this country needs a woman leadership. We need, tunataka wanawake wengi kwa nafasi ya uongozi kushinda wanaume. The day Kenya will run well is when they have women, more women in leadership than men. I don't know what the women in Rwanda do that Kenyans don't do. Kenyan women are superior to Rwandan women, and yet we don't get a chance. We must get a chance. We are going to fight for this chance. We will fight. We are not giving up. Tuangane, tutapigana. Kenya hamtapata uongozi vizuri mpaka muwe na wanawake. Have more women than they have than men. Look at how Rwanda is working well. Women hatupendi aibu, hatuibi. We are not corrupt. We don't even run around like men do. And yet when it comes to vote time, it's a socializing. Wameambia ati bibi mwenzako ndiye anajua tabu zako. Bibi ndio mwenye watoto. Mama ndio anajua tabu ya watoto. Put more women in leadership and we are going to fight. Me, I'll fight to the last day of my life, make sure that women are supreme in Kenya. Political parties are controlled by men. Nataka political parties tuwe
Sana. Asante mheshimiwa, asante sana kwa kauli zako.